Ambao nilimshukuru yule dada baada ya kuwa tumekubaliana kwamba hizi bati zitatoka mwezi wa 7 tarehe 30. Sasa kimsingi sisi tulitegemea zitoke bati ili tuweze kufanya biashara, kwa sababu tuna miaka 3 sasa hatufanyi biashara. Inafikia sehemu kila kitu kimekuwa ni shida. Lakini licha ya hiyo, sisi hapa tupo zaidi ya miaka 30, tuna watu tumepanga nyumba humu za kuishi. Hivyo hata kama mke wangu anajifungua leo anapita wapi? Wakati huo huo mteja atapita wapi? Sisi tulitazamia kwamba mabati yanatoka. Sasa mabati wametoa nusu, huku wameacha. Na wakati huo huo badala ya kusema kwamba watueleze kinachofuata ni nini, kila mmoja anakimbilia huko anakimbilia huko, na wakati tunajua kwamba waliosimamia huu mradi ni wao wenyewe viongozi wetu. Sasa hivyo sisi tunachokiomba kwa Mama Samia Suluhu, tunaamini ni mtu makini na ni mama yetu, atusaidie. Hili swala limetuumiza kwa muda mrefu.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Na mimi naitwa Hussein Hamisi, ni mfanyabiashara wa maduka ya accessories hapa Big Respect. Tuna matatizo yetu kidogo yanatukwamisha hapa kutokana na mazingira tunayoyaona hapa walivyojenga hapa. Si kibiashara, ni kama miaka 3 sasa tunaivumilia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu ilikuwa na ujenzi wa barabara hapa na sisi tukatekeleza hayo, lakini tumefuatilia sana serikalini kuhusu kuondolewa kwa haya mabati, wakatuambia mwisho tarehe 30. Cha ajabu tunachokiona hivi sasa wanachoma vyuma ambao tunashindwa kufanya biashara mpaka leo unavyotuona hapa maduka yetu hatuuzi, na tunatakiwa tulipe mapato. Watu wa mapato wakitokea hapa tunafunga maduka kwa ajili ya kukosa riziki. Sasa hatufanyi biashara si vizuri. Kwa hiyo tunaiomba serikali itusaidie. Ni nani analeta haya mambo ya kuchoma nondo hapa barabarani? Tutashindwa kufanya biashara, pia tutashindwa, yani pana watu wanaishi humu ndani humu. Wa familia zao, wagonjwa tunatoa aje? Pakitokea mlipuko wa moto itakuwaje hapa? Jinsi ya kuzima moto tutashindwa. Alafu pia hata wateja tuwapate ipasavyo. Tunaomba msaada wa serikali tusaidie hili jambo. Tutegemea wataondoa mabati, wametuwekea vyuma. Mimi yangu ni hayo tu.
Na ni kwa muda gani ili jambo limeenda mpaka sasa hivi?
Miaka 3 sasa, yani miaka 3 inaenda hivi sasa. Tupo tunaivumilia tu serikali. Hatuoni nani wa kutusaidia, hatujui. Sasa tumeona tupeperushe habari zetu kwenye media hivi, labda serikali itatusikiliza.
Mmeshawahi kufuatilia na katika kufuatilia mmekuwa mkiambiwa nini?
Tunaambia tusubiri tu wataondoa, tunaona siku zinaenda hawaondoi. Na sisi kiuchumi tunaathirika. Kama sisi tunaathirika, je, hawa machinga wana hali gani? Au mtu wa kawaida ana hali gani kwa sasa? Sisi ndio tunajiweza kidogo, tuna maduka lakini tunaathirika.
Ni wafanyabiashara ngapi ambao mmekumbwa na kadhia hii?
Wako 108, zaidi ya 108, 109 maduka zaidi ya 100 na tumo ndani kwa muda mrefu. Tunategemea wakiondoka tutafanya biashara, lakini tunaona miujiza hii. Yaani wakishachoma hapa hatuelewi kwa nini wamechoma mpaka barabarani. Hatuelewi kabisa, sijui ni nini.
Labda ni kwa viongozi gani ambao mmekuwa mkifika kwa ajili ya kupata taratibu za namna ya kumaliza hili swala?
Viongozi wa serikali wote wanaotambulika, lakini tunaona ajabu ndio waliotupa ahadi kwamba wataondoa ya mabati tarehe 30. Naona imepita mpaka tarehe 30. Leo tuna tarehe 11, tarehe 10 bado tunaona sasa tarehe 10 tunaona cha ajabu, kabla kuondoa mabati wameweka bomba hizi. Yaani tumo mle mle ndani tunateseka tu. Hatujui wanajenga kwa sababu gani, labda wanataka kuweka yadi ya magari, hatuelewi. Maana huu ni mfumo wa yadi ya magari.
Kwa sababu inaonekana kama ni eneo la barabara hili. Ilikuwa barabara mwanzo?
Hii ni barabara mpaka leo, hii inatoka mpaka mpakani pale, unaenda nani Kambarage Road. Hii barabara inatoka mpaka mbele, ilikuwa ndio barabara ya gari zinasimama, watu wanashuka, wanaingia, wanafanya biashara zao, wanamaliza, wanaingia kwenye daladala, wanaondoka.
Kwa hiyo nyie mkaamini baada ya miradi ya serikali ilikuwa ikijengwa, wale walipokuwa wakitumia eneo hili kwa ajili ya kuweka material, wakiondoa na nyie mtabaki salama.
Tutabaki salama kwa sababu ni maandalizi mazuri tulikuwa tunaona wanajenga nchi yetu.
Lakini naona sasa imekuwa shida kwa kweli, sio vile tulivyokuwa tunafikiria. Tunaomba msaada wa serikali tusaidie kuhusu hili jambo, ni zito. Sasa pakalipuka mlipuko wa moto juzi, pametokea moto tu hapo, tabu kuzima pale, wazi ilipigana shoti kule juu, tabu kuzima hapo, watu tulikuwa tunajua tunapoteza mali sio, lakini tumeona hivi vitu hatuelewi. Mfano moto umetokea hapa, tunafanyaje? Yaani kwamba mtu azunguke na dumu la maji hadi afike huko tumeisha, au nanifai na ifikaje huko? Bado ni hali, tuko kwenye hali ngumu. Tuomba serikali tusaidie, tuomba mfikishe haya. Serikali ije tusaidie ili hatufanye biashara. Watu wamebaki tandawili mpaka leo. Mimi yangu ni hayo tu.
Naitwa Joyce Kesi, ni mfanyabiashara Mwenge na mkazi wa Mwenge. Kero yetu sisi kama wafanyabiashara tuliopanga frame eneo hili la Mwenge, kwanza wametuwekea uzio huu wa vyuma. Wateja kutufikia kwetu ni shida, maana wameziba njia. Si nadhani mnaona njia zimezibwa. Mteja anapokuja atapapatika, hajui apite wapi afike kupata mahitaji yake. Kwa hiyo sisi kama wafanyabiashara tulikuwa tunaomba serikali itupe njia wateja wetu waweze kupita watufikie. Alafu pia hiki walichofanya hapa hawajatushirikisha sisi wala hawajapita kwetu kutusema kwamba kuna kitu tunafanya hivi na hivi, labda kutaka ushauri, maoni, hakuna. Kwa mfano uzio huu wameweka, ikitokea emergency, dharura, kumetokea moto, gari ya zimamoto ikija watapata shida kwenda kuokoa watu. Kuna mtu anaweza akapata ugonjwa, maana sisi ni binadamu, tunaweza ukaumwa ghafla, gari inapita wapi ili uweze kuokoa maisha ya mtu? Kwa hiyo ombi letu sisi tulikuwa tunaomba tufungulie njia ili wateja wetu watufikie kwa urahisi. Alafu sisi kama wafanyabiashara Mwenge kwenye maframe, hicho wanachotaka kufanya kwenye hili eneo sisi hatujui ni nini. Na sisi tulikuwa tunaona ni bora tu hata wangewacha wamachinga wakaendelea kufanya kazi zao, kwa sababu pia na sisi tunawategemea wao. Wateja wakifika kwetu wanafika kwao, kwa hiyo mzunguko wa biashara unakuwepo. Kwa hiyo pia hata wamachinga kuondoka kwao sisi pia itatudidimiza katika biashara. Ni hayo tu.
Na kwa nini mmekuwa mkiwaza katika mlengo ambao ni asi zaidi? Amuoni kwamba kuna labda kuna vitu vizuri ambavyo serikali imeandalia kwa ajili ya eneo hili?
Vitu vya namna gani? Na je, kama kuna kitu sasa, kama sisi wakazi na wafanyabiashara tumepanga maframe, tunalipa kodi. Tunalipa kodi ya mwenye nyumba, tunalipa kodi ya serikali. Sasa kwa staili hii ya kuzuia mteja kukufikia kupata huduma ili upate kupata biashara, upate hela ulipe kodi ya serikali, upate hela ulipe kodi ya mwenye nyumba. Kaka, hata wewe mwenyewe ukitizama duka langu liko hapa, mteja hapa nimewekewa uzio, mteja anapita wapi? Akizunguka kule ataenda kule, anaweza kukutana na mtu mwingine ana duka kama la kwangu. Ina maana kama nia ilikuwa inakuja kwangu, ina maana ataishia kwa mwingine. Tayari pana ugumu wa biashara. Tuliambiwa tukae tunazungushiwa bati waendelee na mradi wao. Tumekaa miaka miwili nadhani na mitatu. Biashara ni ngumu kwa ajili ya uzio wa bati. Tumeona wamemaliza, tukasema tunamshukuru Mungu wamemaliza, watuondolee bati tuendelee na biashara zetu. Sasa wanatoa bati wanatuwekea vyuma.
Mmeshauliza kwa nini wametoa bati wakawekea vyuma?
Unayemuuliza kila mtu anapita hivi anapita hivi, hamna jibu linaloeleweka.
Yaani unayemuuliza mtu wa kawaida, umeenda kwa viongozi au umefuata taratibu za kuuliza hili jambo?
Au niongezee hapo pia, viongozi wenu wa wafanyabiashara wenyewe wanasemaje?
Huyo kiongozi mwenyewe ukimfuata hana kitu chochote cha maana anachokuambia, anaingilia huku anapitia huku, yeye anajua nyuma ya pazia kuna nini kinachoendelea. Anasema tumuulize Dasi.
Mmeshafika kwa dasi na dasi anawajibu nini? Au hamjafika bado?
Hatujafika bado kwa Dasi, lakini yeye ndo tunatakiwa tuanzie kwake ndo tufike huko. Ndo maana ukaa kuna mwenyekiti, si ndio? Huwezi kuenda ukamwacha huko, hata kama ni mtaani unaambiwa anza serikali za mitaa. Nenda kwa mjumbe, serikali za mitaa, sijui nenda nani nenda nani, ikishindikana nendeni mahakamani, na maana tayari utaulizwa ngazi za chini umeanzia huko.
Kwa hiyo inavyoonekana ni kwamba kuna shida hapa kwenye ngazi za chini ndio swala lifike kule au ni nini?
Kuna shida kuanzia ngazi ya wilaya.
Kuna shida na kuna sijui wanajua wenyewe kitu wanachotaka kufanya, ila kuna shida kubwa sana. Ila sisi tunaomba tu watutolee hizi, tupate njia wateja wafike dukani kwetu, ila wao wanajua wenyewe, si watu, yani hivyo.
Mimi kwa jina naitwa Maganga Wilson Mapinduzi, ni mfanyabiashara wa hapa. Kimsingi mimi sina mambo mengi zaidi ya kero moja. Kero ilikuwa ni mabati, na mabati haya tuliweza kuyahangaikia mwaka huu mwezi wa 4, na nilipata bahati ya kushiriki kwenye kile kikao ambacho kilifanyikia manispaa kikiongozwa na DAS. Yule dada ni mshukuru, aliweza kutueleza vizuri kwa sababu aliita kamati zote za ujenzi. Kulikuwa na mwakilishi kutoka TANROADS, kulikuwa na mwakilishi kutoka kwa mkuu wa mkoa, na pia tulikuwa na mwakilishi wetu ambaye ni afisa habari wa biashara Tanzania, afisa habari wa biashara mkoa wa Kinondoni ambaye anaitwa Mwarubadu au Riziki Ngaga. Sasa kimsingi kile kikao kiliongozwa vizuri tu, na mimi binafsi ndo miongoni mwa watu ambao nilimshukuru yule dada baada ya kuwa tumekubaliana kwamba hizi bati zitatoka mwezi wa 7 tarehe 30. Sasa kimsingi sisi tulitegemea zitoke bati ili tuweze kufanya biashara, kwa sababu tuna miaka 3 sasa hatufanyi biashara, inafikia sehemu kila kitu kimekuwa ni shida. Lakini licha ya hiyo, sisi hapa tupo zaidi ya miaka 30, tuna watu tumepanga nyumba humu za kuishi. Hivyo hata kama mke wangu anajifungua leo anapita wapi? Wakati huo huo mteja atapita wapi? Sisi tulitazamia kwamba mabati yanatoka. Sasa mabati wametoa nusu, huku wameacha. Na wakati huo huo badala ya kusema kwamba watueleze kinachofuata ni nini, kila mmoja anakimbilia huko anakimbilia huko, na wakati tunajua kwamba waliosimamia huu mradi ni wao wenyewe viongozi wetu. Sasa hivyo sisi tunachokiomba kwa Mama Samia Suluhu, tunaamini ni mtu makini na ni mama yetu, atusaidie. Hili swala limetuumiza kwa muda mrefu. Kama wafanyabiashara tunashindwa kuweza kujikwamua, tunadaiwa madeni chungu mzima, tunahitaji kulipa madeni, tunahitaji kulipa kodi, tunahitaji kufanya biashara na manispaa. Sasa kama manispaa wenyewe tunafanya nao kazi, wao hao hao ndo wanaruhusu vitu kama hivi vinakuwepo kiholela holela, manake nini? Na hizi nyumba zipo wazi toka miaka ya nyuma. Mimi nimefika Mwenge mwaka 88, nipo hapa nazielewa. Hizi nyumba zina milango ya nyuma, zina milango ya mbele. Sasa ukiziba hivi, sisi tunapita wapi? Hata ukileta mzigo, ndugu mwandishi wa habari, kwa mfano umetoka kununua biashara, unali box, utafanya kulirusha juu? Haiwezekani. Kwa hiyo tunaomba serikali, mama, utusaidie hivi vyuma viondoke. Kama ni hasara tumepata muda mrefu, wakati maagizo ya barabara inajengwa walikuja vizuri, na sisi tukaona ni mradi ambao unatusaidia, ndiyo maana tumekubali kupata hasara ndani ya miaka 3. Sasa leo hii haiwezekani, badala ya kutoa mabati wanaongeza vyuma. Sasa ni nini bora? Na ni mradi gani ambao unaweza ukasiwia miradi iliyopo hasa ya maduka, halafu ukaja mradi mwingine kwamba umekuja kuzuia biashara juu ya biashara? Hivyo mwandishi wa habari bwana, sisi tunaomba hili ulifikishe kwa viongozi, watuonee huruma. Hasara tulioipata ni kubwa, na pia tulishakaa kikao tukajadiliana tukapata maamuzi, na maamuzi sisi kama wafanyabiashara ya manispaa tuliyaheshimu. Iweje leo wanakengeuka? Hatuwezi kufanya kazi tunaenda mbele tunarudi nyuma, hapana. Hakuna utendaji wa namna hiyo. Sisi tunaomba maduka yawe yanafikika. Hili geti hatulihitaji, hatulihitaji kabisa. Tulichoelewana ni mabati yatoke pawe wazi, na sisi turudishe hasara tulizozipata kwa miaka 3 wakati barabara inajengwa.
Msisababishe watu mpaka tufikie sehemu tukalia. Haiwezekani watu wawili watusumbue sisi vichwa na wageuze kwamba sasa sisi sio binadamu, wao ndio binadamu. Tumefikia huko? Hatujafikia sisi Watanzania kuishi hivyo. Mtu unalala tu na kurupuka, unakuja kuwaziwia watu biashara, unaziwia nyumba za watu. Hiyo taratibu umepata wapi? Tunaelewa sheria za ujenzi, taarifa zinatoka. Pia kama ni sehemu ambayo sio husika, basi viongozi wanakuja. Sasa toka huu mradi umejengwa, hata wewe mwenyekiti wa serikali ya mtaa kuja hapa hayupo. Sasa manake nini? Tunaomba muweze kulifikisha hili kwa viongozi watusaidie. Hatuna sababu ya kuishi tunarumbana kwa kitu kile kile. Kama ni mabati, mradi umekwisha. Sasa hivi vyuma vina kazi gani? Vina manufaa gani? Na kwa nini waweze kuziba maduka ya watu bila sababu zozote za msingi? Maduka 108. Ashumu kila duka lina wafanyakazi wawili. Mara 108 ni watu wangapi ambao wana bado familia? Kwa hiyo Mheshimiwa mtangazaji, mimi nadhani kwa busara, kama serikali inatusikia sisi wananchi wanyonge, itusaidie hivi vyuma viondoke mara moja.
Kwa majina naitwa Marieta Kitali. Mimi ni mmojawapo wafanyabiashara ambao tuko huku ndani kwenye hizi frame za huku ndani. Kero yangu ni kwamba wakati hili bati linakuja kuzibwa hapa na mimi nilikuwepo. Ninavyojua ni mwaka wa tatu sasa tangu hili bati lilivyowekwa mpaka sasa hivi. Na hili bati lilivyoletwa wakaziba hapa, walituahidi ya kwamba hapa wanatengeneza barabara ili ile stendi ya zamani iweze kurudi, daladala ziwe zinaingia na kutoka kama ilivyokuwa zamani. Tukaona ni vizuri kwa sababu ni mradi ambao utatusaidia na sisi pia wafanyabiashara. Lakini cha kushangaza, miaka mitatu imepita, mazingira ni kama mnavyoona, hakuna chochote kilichoendelea, hakuna ujenzi unaoendelea. Sasa juzi cha kushangaza, wakaja wakatoa mabati upande ule wa kule. Tulivyoona wanatoa mabati tukafurahi, tukajua kwamba sasa biashara zitaendelea kwa sababu tutakuwa tuko wazi, angalau tutaonekana. Lakini cha ajabu tumeshangaa tena wameleta na nondo huku kwetu, huku hawajatoa hata hizi bati, wameleta hizi nondo kama mnavyoona, wameshaziba tayari, wameweka tena uzio mwingine. Na tunachoshangaa hatujui ni nini kinachojengwa hapa ndani ya miaka mitatu ambacho hakieleweki. Na kwa miaka hiyo yote mitatu yani tumepata hasara kubwa sana, kwa sababu mazingira ni kama hivi mnavyoona, fremu kama zinavyoonekana huko hazionekani, wala mtu akija hapa hajui kwamba huko ndani kuna nini. Tunaomba tu serikali itusaidie. Kilio chetu ni kwa mama. Huku ndani tuna fremu 108 zote zinahitajika tupate wateja watuone, tuweze hata kulipa mapato serikalini. Lakini kwa namna hii panavyoonekana, hayo mapato yenyewe tunapataje? Hiyo kodi yenyewe tunaipata tu kwa kudra ya Mwenyezi Mungu na huruma za wenye nyumba, kwa sababu wenye nyumba wametuhurumia, wametuacha tu tukiwa na matumaini kwamba ili bati likiondoka mambo yatakuwa yanaenda vizuri, lakini mpaka sasa hakuna kinachoeleweka. Kwa tunamuomba Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan atuangalie kwa jicho la huruma, atusaidie katika hili. Ni hayo tu machache.
NewVisionVTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 07548470 004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.